Nimemsikiliza Mbosso, nikamwangalia Diamond alichoandika, nikamwona Baba Levo anafurahi, shetani katimiza lengo lake. Nipo naendelea kutafakari hii vita isiyo na refari, nagundua kuna pande tatu za mashaka. Na wanaojuaji wa Baba Levo aliyesifiwa anaweza kukimbia, sasa amepapita kwao. Ukubwa wa kauli yake imeleta madhara ambayo hatukupaswa kuyajua. Kitu pekee ambacho sasa atakuwa amejifunza ni kuwa alijuana na chizi, lakini sio fimbo yake. Upande wa pili namwona Mbosso aliyeshindwa kutofautisha adui yake. Kwa nini hisia zake za kwanza amehisi kuwa Baba Levo ametumwa? Kwa nini Diamond ndiye amkataze Baba Levo tena kwa usiriasi mkubwa? Ni siri zipi chafu anazijua Mbosso kuhusu Wasafi na sasa anajiepusha nazo zisije kumwathiri baadaye? Kwa mtu unayesema utamheshimu mpaka kifo chako, unawezaje kumsema mtandaoni kwa kauli ya kuonewa wivu? Mbosso mlimsikia akisema hivyo, lakini hii kete iliyosukumwa na Mbosso ina utashi ama kajipiga risasi ya mguu mwenyewe? Upande wa tatu na mwana Diamond na namna alivyoshindwa kuwa Diamond. Ni kweli maneno haya yamemuumiza kuliko yale ya Konde Boy pale airport? Ni kwa nini kila msanii anayeondoka lazima tofautiane kauli? Ni kweli ana wivu na hapendi yoyote atajwe zaidi yake? Furaha yake kubwa wanaotoka Wasafi wanatakiwa wakue zaidi kama anavyosema, ama na sura nyingine zaidi ambayo amejificha mimi na wewe hatuijui. Kwa nini wasanii wenzie waamini kugombana na yeye ni sababu ya kufanikiwa kwao? Ama vyote anaonewa kwa sababu ya ukubwa wake? Ni kweli mtu wenye matunda ndio unaopigwa mawe, lakini vipi kama kwenye matawi kuna nyoka? Nimechagua kutafakari kwa sauti. Hebu nisaidieni kwenye comment hapo chini. Nyinyi mnaonaje?